Tuishi tu kila mtu akae pande yake.
Sasa unisamee.
Hapana.
Basi ekelea pesa yangu yenye niliharibu time nikikutumia. Mi nafanya kazi na kutumia pesa, nikikuja huku kidogo kama unisatisfy, nikisha cheat unaniambia tu unisamee. Wewe kwanza ulikuwa unanicheat juu si kuwa huku.
Nikuuliza aje? Kaa hapo, kaa hapo kwanza, kaa hapo kwa kanana. Nilikuuliza aje? Ni nataka mniambie ni nini mko mnafanya hapo. Lele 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 lele. Haki ya Mungu, ona ona. Ona wamekamatana, haki ya Mungu wamekamatana. Hii. Sasa hii nikisema mumekamatana, mtakuwa nasema anadanganya.
Bado.
Bwana nilikosana na Mungu. Mwingine na mategi ya kutoka kitambo, ingine nakuja kunileta majina kwa nyumba.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu nimefika, alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, so leo niko na Masai na Miana hapa, na Miana aliniambia kabisa nimtafutie Masai tupige story tuone ni kitu gani ambacho labda watakachozungumza. Unakumbuka vizuri sana Miana alimkosea Masai kwa kitu ambacho kwa kweli sitaki nizungumze sana because wako hapa, nahitaji tupige story nao tuone inakuwaje. Mambo vipi Miana?
Kwa salama.
Hali yako?
Siwezi complain. Yeah.
Just okay.
Yeah, I'm okay.
Masai, mambo?
Mambo ya kwangu sahi siwezi sema na uzuri na siwezi sema na mbaya, lakini nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu, tunaendelea kupumua.
Okay, unajua ulikuwa mgonjwa, umepata nafuu labda?
Sasa hiyo kulingana venye unanitazama, unaona afya imeanza kukuja pole pole. Sahii siko mbaya venye nilikuwa hapo awali. Si mbaya sana lakini isipokuwa unajua ni maumivu ya moyo. Sasa hauwezi sema kwamba ati ni kitu inatoka mara moja. Lazima unajua mambo ya moyo yanaendanga pole pole, step by step, pole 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 pole, lakini itakuja tu kukua sambamba.
Okay, Miana, uliniambia unataka kuomba msamaha Masai. Hebu sasa muombe hapa kwenye kamera because hapa ndo tulianzia kwenye kamera na bado tutazidi kuzungumza kwenye kamera because sitaki nifanye vitu chini ya maji muje kusema oh Lamonike, oh Lamonike ulifanyaje, mbona hukutujulisha? Nyinyi ni familia yangu bana. Lazima pia niwaweke ndani mjue kila kitu kinavyoendelea. Miana, hebu sema vile ulivyokuwa unaniambia last time. Mwambie huyu, usiniambie mimi.
Yeah. Masai, nimekuwa nikikutafuta, nimesikia ulikuwa mgonjwa. Sorry for that, sikujua please. Been coming to your house, napata iko locked. And I'm sorry one again. Najua mi ndo nilifanya ukuwe msick. Na apologize. Na pia naomba msamaha. Nasikia lonely bila wewe. And it's because of me. Please, unisamehe.
Umemaliza ama bado kuna kitu unaongeza hapo? Nakuuliza swali. Umemaliza ama kuna kitu unataka kuongeza kwa mstari?
Siwezi maliza kama hujanisamehe.
Sambamba. Sasa unajua kwa sababu wewe ulienda ukakamatana na mtu kwa kitanda yangu. Unaona? Ukakamatana na mtu kwa kitanda. Na saa hizo unabeba miguu yako hapo, unaleta hapo, unasema unataka kusameheana na Masai. Unaona? Unajua saa zingine kabla wafanye kitu, kwanza unafikiria mara mbili. Unajiuliza hii kitu ambayo naifanya saa hii, matokeo yake ni gani? Unaona? Master Lamonike, unajua kwamba wewe ndio mtu tumekuwa naye kwa safari moja mbili hapa na pale, na una understand kwamba yale maneno nimepitia sababu ya mapenzi. Unaona? Na nikakuja nikakwambia kwamba nimepata mtoto mwingine mahali ambaye kweli naamini kwa moyo wangu ananipenda sana. Unaona? Na nikajitolea nikasema sasa unajua mambo fulani inafanyikanga kwa mpango fulani, lakini Wanafika mahali wanakubali, unaona? Sababu hata nini ifanyike hapo ulimwengu, maisha lazima ataendelea mbele, unaona? Hawezi sema sasa maisha makatika sababu umeachana na mtu fulani katika maisha yako, unaona? Sasa mimi wakati nilikutana na hii mrembo kweli nilimpatia moyo sana na nikamwamini mpaka na moyo wangu. Na pale nilikuwa na mafika, nilikuwa na masema labda huyu ndo atakuwa barafu ya moyo, but all of a sudden ndio ile kitendo yalifanyika ile siku. For example, yani tuseme yeye natoa kwa mfano, afadhali nasemanga, afadhali mtu akudanganya na kitu ingine, akudanganya na pesa, hata afadhali mtu akuje aibe ng'ombe, aibe pesa, lakini asikudanganya na mapenzi. Unaona, mapenzi is very something very sensible kwa maisha ya binadamu. Unaona eh? Hasa mi wakati huo nilikuja nikapata hiyo maneno, nikaenda unaona, nikasikia moyo kwanza, najua.
Okay, to cut all those long story short, unamsamehe ama ndio hivyo bado unahisi kuwa huwezi msamehe?
Hapana, hapana. Unajua nasemanga, Waswahili wanasemanga tabia ni ngozi. Tabia ni ngozi. Huwezi badilika. Unajua huwezi jua labda amekuja na mpango gani. Sababu najua alisikia niko na kapasa mahali. Labda amesikia hivyo ndo akuje.
Masai ni kama ni mambo na pesa Masai, hata kama Masai nikiwa Saudia nilikuwa natuma pesa.
Sikatai ulikuwa natuma, sikatai.
Uko na pesa yako, niko na pesa yangu.
Ehe.
Na hii isifanye tukosane pia.
Sasa sababu ni gani? Sababu naoleta wewe hapa. Sema mbele mbele hapa. Ulikuwa nataka aje?
Nimegundua kuwa nimekosea. Naomba msamaha.
Umekosa. Mwanzo wa makosa, mwanzo wa makosa ndio makosa.
Naomba msamaha.
Sababu kama ulikuwa unajua nakosa mara ya kwanza. Hii? Si ulikuwa unajua uko na mtu.
Lakini Masai, si mtu anasamewa na anarekebisha.
Nitakuwaje chua kwamba tumerekebika wewe?
Hii yote ni wewe umelete. Hii makosa yote.
Sababu unajua sababu gani kulesa hivyo? Unajua napanga kwamba ingekuwa lafanya mara moja, ingekuwa ni kitu ulidunga mara moja, tungesema kwamba tunaweza fikiria mambo yako kwa ukindani. Lakini uliniambia huyu mtu mmedungana na yeye mara si moja, si mbili, si tatu. Kwa hivyo hata sasa nikisema na makusamea urudi kwa mahusiano yangu, bado utanicheat.
Masai,
Hata kama sina hiyo ng'ombe, naweza nicheat na ng'ombe ingine.
ushainipata nikicheat tena? Nishai cheat tena?
Unajua siwezi sema nishai kupata sababu najua hatujaishi na wewe sana kwa muda juu tumejuana na wewe hivi karibuni. Sasa siwezi sema ati utanicheat ama utanicheat. Sasa kama ndio tumejuana na wewe juzi juzi na sasa hivi umeanza kufanya hii maneno. Na tujasonga sana.
Kama ni hivyo, rekebisha makosa yako, mnirekebishe yangu.
Sambamba, sasa umekuja vizuri. Nataka uniambie makosa yangu ni nini? Tuambiane ukweli sasa. Makosa yangu ya kufanya oh unacheat na hiyo ng'ombe. Mwanaume hata hajui kuoga. Mwanaume ukiangalia akitembea unafikiri anaenda mbele kumbe anaenda nyuma. Sasa hawezi jua ni upande gani anaenda. Hii ndio mtu anaweza cheat nayo na Masai. Kwa sababu ukweli. Hapana, tuelezane ukweli, tuelezane tu ukweli. Hiyo ng'ombe ulikuwa unacheat nayo kwa nyumba hapo. Hiyo ni mtu anaweza sema anacheat nayo na Masai kweli?
Lakini usisahau kuwa sikucheat.
Unafanya aje?
Nilipewa kitu ambacho hukuwa unanipea.
Sasa sambamba, sasa tunakuja hapo hapo ndio nilikuwa nakuja. Sasa nataka leo useme mbele hii kijana kwamba nini lafanya unanicheat. Najua labda nilikuwa nafanya kitu ambayo ulikuwa hupendi. Na hujai sema kwamba Masai unafanya hivi. Unajua maneno ya nyumba kuna kuanga na exchange of words. Unaona? Ukiona kwamba Masai hii hakuna kitu anafanya, unakuja unasema Masai, wewe ni mpenzi wangu, sikatai kwa kwamba kuna kitu unafanya. Lakini kwa upande wangu sioni kama niko sambamba. Kwani siwezi nikabadilika?
Najua unaweza badilika, lakini pia mimi unafaa ujue na utrust kuwa naweza badilika.
Sambamba. Tuache na kamata hapo kwanza. Sasa nataka unielezee nini lafanya ukacheat.
Unajua Masai, huwezi kuja kwa nyumba ukule, nijilaze kwa bed, ukaribie. Dakika kidogo hata hujafanya anything, ng'ombe ziko peke yake. Ng'ombe zitaibiwa.
Sijui mara oh ng'ombe nini. Sasa Masai, siku mbili ukiniambia hivyo unadhani nitafanya nini?
Kwa hivyo unamaanisha kwamba for example sasa nipotee nienda mali kama mwezi mmoja. Kama tujakamatana zaidi ya wiki mbili peke yake. Wewe vumilia wiki mbili wewe mwanamke.
Masai hiyo.
Unajua naweza sema labda nimepotea wiki mbili tatu, lakini ile siku nakukamata, ile siku hata nikikamata siku moja nikamata mzuri. Hata wiki mbili ni kidogo. Unaona? Tunajuanga Masai kukamata kwange ati anacheza na maneno. Unaona?
Lakini ukisema unakamata vizuri na yeye mwenyewe ana complain, anasema kuwa hakuna siku ambayo.
Amezoea kutwanga twangwa. Hii mtu wakati nilikutana naye nilidhani ni mwanamke anajiheshimu. Nimekuja kusoma kitu, hii mwanamke amezoea kutwangwa, kutwanga na wanaume hapo, anatwangwa hapo, anatwangwa hapo.
Haya, Masai huwa anatwangwa wapi? Kama mi mwenyewe nilikuwa Saudia. Saudia unapata mwanaume wa kulala na wewe wapi?
Siwezi sema iko watu huko.
Unampata wapi huyo?
Kwani hakuna watu wa misolombo huko?
Huko hakunanga hiyo ya ati unalala na mwanaume. Hiyo ni key out. Ukipatikana unarudishwa ama unauliwa.
Lakini hiyo si chanzo ya kusema, hiyo si chanzo ya kusema tuna ati Masai anakujanga dakika mbili anaenda. Hapana, hii si kitu unaweza sema ni sababisho. Wewe ulikuwa tu na wewe ni mtu ni kama unapenda kuchempa, unachempa.
Haya, sasa
Unapenda vitu tofauti tofauti, leo unakula hii, kesho unakula hii. Hii ndio inasababisha unachita Masai. Ni ukweli ama ni uongo?
hiyo ni uongo.
Okay, so unajua,
Fanya kazi yako. Masai afanye hivi. Masai arekebishe na mimi nirekebishe. Tuone kama hiyo hizi siasa zote zitakuwa hivyo tu. Hii mambo ati natwangwa natwangwa. Wewe uliniona wapi nikitwangwa? Ama unanipeleka natwangwa ukiniongojea?
Wewe ni kama unarangwa. Wewe ni kama wewe si ati like unajua mwanamke akifanya kitu kama hiyo, which means hajafanya mara ya kwanza.
Sasa hujui, wewe unaweka tu kama like hujui wewe. Unajua mtu mwenye anasema hivyo yeye ndo anafanya hivyo.
Mimi sasa nakacheat.
Mimi nimekucheat na mwanaume mmoja na si ati nimekucheat.
Siwezi cheat. Na unapanua tu mdomo unasema ulicheat.
Sasa sinakwambia ukweli.
Unajua unapanua tu mdomo, yaani hata una aibu. Hauna aibu ya kusema kwamba unapanua mdomo ati ulicheat.
okay, tafadhali sitaki drama sana, sitaki mwanze
Hii mwanamke
kupigana kelele please tafadhali, because nahitaji tu msameane, unaelewa? So me the best thing is nataka kuona kabisa mmesameana na mmerudiana kama itawezekana.
mimi
Masai, okay, sema from what you feel from your heart.
kwa pande yangu mimi kwa poa kutoa msamaha leo na hapana. Hapana, hii na hata nikisema nisamee leo, kesho tutakamatana ile ile maneno itarudia hapo. Wewe acha, mimi naona for example, mimi naona kwamba tuishi tu kila mtu yake pande yake.
Sasa unisamee.
Hapana.
Basi ekelea pesa yangu yenye niliharibu time nikikutumia. Mi nafanya kazi na kutumia pesa, nikikuja huku kidogo kama unisatisfy, nikisha cheat unaniambia tu unisamee. Wewe kwanza ulikuwa unanicheat juu si kuwa huku.
Nikuuliza aje? Nikuuliza aje? Kuna mahali tuliandikishana na wewe akasema kwamba utakuwa unatumia Masai pesa.
Aya, ulikuwa una receive ya nini? Mbona ulikuwa una receive?
Sasa kwa example mtu amekutumia pesa na ukweli uko na mahitaji, utarudisha pesa?
Hakuna kitu nilipata umefanya kwa nyumba. Kuninunulia tu kitanda. Kwanza wewe ndio ulikuwa una cheat wewe.
Unajua acha nakwambia mwanaume is very secretive person. Unajua siwezi kuambia ila miradi na matunga na madunga sana mbalimbali, hata nikwambia hata nimenunua nyumba mahali, hata na hiyo ni secret. Na kuna mahali tuliandikishana ati unatumia Masai pesa, hapana. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa sema Masai, hai niko na pesa kidogo hapo unaweza tu nikudungia, unasema dunga. Hakuna mahali nilikulazimisha ningekushikia bunduki atatuma pesa, hapana.
So umesema unisamee.
Hakuna.
Hiyo tu ndo
Oh, so
Hapana,
nataka
nikuulize, so Masai.
hapana, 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 hapana.
kujua.
So Masai, ulikuwa unatumiwa pesa na Miano unakula do zake.
Sikatai pesa ilikuwa inatumwa.
Umekula do zake ama uko nazo?
Sikukula, nilipanga mahali, kuna mahali mipango. Unajua mipango mwanaume inakuanga very secretive. Siwezi sema hata naweza kutangaza ati niliweka plot mahali ati sijui hapana, hiyo ni mambo ya ndume. For example, unajua nilijua, unajua wanawake ni madu kigeugeu. Anaweza kubadilika mara yoyote. Hii kwanza hii. Nilikuwa napenda hii mtu lakini sasa sijui tabu ilitoka wapi. Lakini mambo ya msamaha kwangu bado hapana. Hii ya moto hapana. Hii. Ama urudi Saudia huko ufanye kazi tena. Tafuta pesa.
Nirudi Saudia ndo upate nafasi ya kunicheat.
Hii.
Ukipea wanawake pesa yangu.
Hapana, hapana.
Hiyo ndo unataka complete kama ushanisend huko.
For your information. For your information, no.
Okay, so unasema ukirudi Saudia kuchiti, wewe mwenyewe kabisa uone ulifanya makosa ukamchiti na ukamfanyia kitu kibaya zaidi, unalala na beshte yake, kitu ambacho kwa kweli pia mimi sikupenda na sikitegemea. Wewe mwenyewe uhisi kama ulifanya kitu kibaya kwani?
Unajua kitu imeniletea hapa ni kuomba msamaha. Na nimesema ukweli, nilicheat.
So is that the way? Okay, ngoja nikuulize Miana. Is that the way you can ask for forgiveness? How comes unakuja alafu unamwambia anakucheat vitu kama hivyo? Why can't you open be a straightforward person, mwambie mimi nahitaji msamaha in a good tone kuliko kumwambia wewe nini nini vitu kama hivyo. Si unaona unamkasirisha, unakasirisha Masai.
Hapana, unajua kitu yenye uelewi hapa. Nimeomba msamaha na nimekubali na nimesema ukweli nilicheat, lakini yeye hataki kusikia ukweli. Mbona sasa nimdanganya? Ashanipata na alipata everything.
Unaona nini?
Nilikuwa uchi, nilimcheat.
Unaona nini?
So means kunisend away ni alikuwa na cheat na nataka endelea hata yeye.
Kuna ile njia unaendanga, for example, unajua kuna mtu kuna kitu inaitwanga hekima na unyenyekevu. Unaona? Hata kama unajua umecheat, unakujanga kuna ile njia unaweza pambalaza nayo mtu aseme, "Ii, na je kweli huyu mtu anataka msamaha." Lakini ukianza kuja hapo kuna pa condition ati kama unasamei unarudisha. Kwa sababu ulikuwa unanipata sababu ulikuwa unatumianga pesa. Unaanza kunipea condition ati usiponisamee nirudisha pesa. Kwa hivyo ulikuwa unanipenda sababu ya pesa yako, si ndio?
Pesa nilikuwa natuma ilikuwa ya future yetu. Kama unisamee that means pesa yangu rudishe, nipange future peke yangu.
Unajua hiyo anaitwanga madharau. Unajua hata kama ulikuwa unataka kunicheat, haungekuja kunicheat kwa nyumba yenye mimi nalipa pesa.
Lakini Masai,
Ungeenda hata huko nje, ungeenda hata unicheat na huko nje.
unalipa pesa yenye nilituma.
Hakuna mimi singejua mahali unanicheat.
Pesa nilikuwa natuma ni kumaanisha kuna nyumba inafaa ilipwe mahali. Si kumaanisha ati nyumba ni yako peke yako, ulifanya kazi ukalipa.
Na nikuuliza je?
Nilikuwa nasaidia tu.
Unajua kuna ile wanawake wanakuanga very secretive. Unaona? Hata kama una cheat, hakuna mtu atakayejua una cheat. Unacheza chini vitu chini ya waba, chini ya maji, chini ya maji, chini ya maji. Sasa unakuja kulala na mtu kwa kitanda ya Masai.
Lakini Masai tu like tufanye hii kitu ikue like nisamee tu.
Kweli?
Naomba msamaha.
Hapana.
Sisikii nikiwa sawa bila wewe like.
Unajua hata leo najikaza tu, najikaza kwa unajua unafanya naongea na tone ya juu lakini sina ile moods. Bado najua ndio bado nameza madawa. Unaona? Bado niko juu ya madawa sababu yako wewe. Niko sahii tumbo yangu nasikia pande hii imekulika hata hakuna kitu pande hii. Sasa unataka daktari anasema ati pande hii pia naanza kuleta shida sababu ya wewe mwanamke kama wewe, unaona? Sasa we hii mama hata ninaomba atoke hapa. Sababu sioni kitu tunaweza zungumza na hii mtu. Juu hata nikisamea bado itacheat hii.
Masai please.
Hapana.
Kukutafuta kwangu si unirudishe hivi.
Hapana, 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 hapana.
Nilikuwa na matarajio ya kwamba utaniambia ni sawa.
Hapana. Hiyo. Hiyo hatuwezi pikishana hapo. Hatuwezi pikishana hapo. Unajua kwanza kitu imenishtua, unanipa condition. Ati usipo. Unajua statement, unajua ile statement mtu anatoa kwa mdomo inaonyesha kwamba ina ishara. Kuonyesha hii mtu ni aina gani.
Lakini
Usipo, yani umetumia sentence na capital letter.
Masai ingekuwa ni wewe pia umefanyia pesa hivyo, hiyo kazi hivyo, umetumia mwanaume hiyo pesa yote ama mwanamke pia ungeifeel una mtu anakwambia kutaki, alafu pesa yako kwa
Usipo nisamehe. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kutoka, wacha nazungumze kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa kweli kama kuna mtu alikuwa nakupenda kutoka ndani ya moyo, ni Lenana. Hiyo ni kitu nafaa kamata leo, kuanzia leo, mark tarehe kwa leo. Nilikuwa hata isipokuwa hata kama ulikuwa unatuma pesa, hukuwa unatuma pesa, lakini kweli nilikuwa nakulove sana. Mapenzi ya dhati. Lakini ile kitu ilinivunja moyo kweli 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 kwa nyumba yangu. Hapana, hapana, hata kama unakuanga na msamaha, hapana, hapo. No, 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 no.
Okay, so in short nyinyi wote mnahisi kuwa mtasameheana ama mbona sielewi? So what's your next step? Na sijui nitafanyaje because mimi mwenyewe nahitaji kabisa msameane na mrudi mkiwa sawa. Wewe unasema sijui vipi, huyu anasema vipi. Wewe Masai una neno gani la kusema?
Hapana. Kurudiana na hii mtu hii, kurudiana na hii mtoto na sana kurudisha matapishi kwa mdomo. Mimi naona tu afadhali nikaa single. Single kukaa single, kukaa single ni tamu.
oh, single. Masai una prefer kuwa single?
Afadhali kaa single.
Sawa, we kaa single. Kaa single hapo.
Wa? So unaendaje hivyo Mamilo na tukawa tunapiga story?
Ah, najua venye ndafanya.
Unajua vile utafanya kivipi? We, anasema anajua vile atafanya.
Hapana, hapana. Hii amekuwa kia vitu kama sana ya hii bana. Ai, hiyo naona kimtu anasasitula na Masai ati atafanya. Wacha afanye. Nini tuone nini sijaifanyiwa. Ai, hii ni shtogi.
Anyway, maze subscribe, maze comment hapo chini useme ni kitu gani ambacho labda Masai anaweza taka kufanya, ama una advise ajarudiane na Miana ama aende sehemu ambayo anafaa kuenda. Bye bye. Till next time.